Asante, asante. Nasema ni muda mrefu sijawa hapa, nafurahi leo nimepata nafasi kwa ajili ya mahangaiko tu ya kimaisha, lakini Mungu ni mwema, tuko salama na nafurahi kuona jukwaa letu linaendelea. Huwa nafuatilia tu kwa kuona message zile na kusikiliza post production ya mijadala, kwa hiyo bado nipo na nyie. Sasa mada ya leo ni nzuri sana, lakini mimi sitaki kutaja hichi chama, sitaki kukitaja kabisa, sitaki. Lakini nachoweza kusema mimi ni kwamba hili jambo la afya, dada Maria na wasikilizaji wengine, hili jambo la afya ni jambo la kitaifa. Nasema ni jambo la kitaifa kwa sababu Watanzania ninaamini asilimia zaidi ya 90, kwa sababu ndio tulio wengi, hatuelewi umuhimu wa afya yetu. Yaani shida ndio inakuja hapo, Watanzania asilimia 90 hatuelewi umuhimu wa afya yetu, na ndio maana Mtanzania wa kawaida anaona ni jambo la kawaida yeye kula mlo mmoja kwa siku, na wakati yupo kwenye nchi ambayo ina resources za kupindukia na serikali iliyopo madarakani haijali wala haimhudumii wala haioni kama afya yake ni kipaumbele, na yeye anaona ni sawa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba hatuelewi umuhimu wa afya yetu, kwa sababu tungeelewa umuhimu wa afya yetu, Maria, tungedimandi kuhudumiwa ili afya zetu ziwe sawa. Na ni nini ambacho kingetufanya sisi tudimandi kuhudumiwa? Ni uelewa wa kuelewa haki yetu ya kwanza ni kuishi. Ili uweze kuishi unahitaji uwe na afya bora, na ili uweze kuelewa kwamba una haki ya kuishi lazima ujue katiba ya nchi yako inasemaje. Na ili uweze kujua hiyo katiba iweze kutekelezeka, lazima iwe katiba ambayo ni practical. Katiba ambayo ni practical ni ile ambayo inasimamiwa na viongozi ambao they are purely elected na watu husika wa lile eneo. Kwa hiyo hapa ukiangalia kuna ujinga ambao Watanzania tunao kwenye kichwa kwa kuamini jambo hili ni la watu fulani wanaweza kulipigania, jambo hili ni la watu fulani kupigania. Tatizo la haya mambo yote ni hiki kitabu tunachokiita katiba ya mwaka 77. Tukiweza kubadilisha katiba yetu, Maria, kila mtu ataanza kuona faida yake na kila mtu ataanza kuelewa afya yake. Nitakupa mfano. Mimi huwa nasafiri sana vijijini huko, mara nyingi huwa naishi huko vijijini. Mimi mwaka juzi, Maria, 2021 nilikuwa Tunduru hapo kwa ndugu yangu nani huyu mkuu wa wilaya alikuwa chuo hapa, alikuwa kafu akaenda chama kingine hichi. Huyu jamaa kwenye ile wilaya yake Tunduru, mimi nimeshuhudia, nimekaa pale miezi 7, ninashuhudia kabisa watu wanagongwa na nyoka, mtu anapata ajali ya bodaboda, watu wanakatana mapanga, watu sijui wanagongwa na nyuki. Unaenda kwenye dispensary ambayo ina vifaa tiba tu vipo vya kutosha, lakini daktari amekaa barazani au baraza ya nyuma ya hiyo dispensary anakunywa pombe, mgonjwa hahudumiwi, anaambiwa dokta ameenda kula au dokta amekaa pale anaongea na mteja wake. Nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa. Mimi nikaenda kwa veo nikamwambia what kind, yani hii ni kitu gani ambayo inatokea kwenye hichi kijiji chako, yani what is this? Anakwambia bwana, hata tukiongea sisi watafanya nini? Hamna mtu akashughulikia hawa. Sana sana ukiongea itafika kwa diwani, diwani ataenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya atakwambia kwamba itafuatiliwa, biashara imeishia hivyo. Lakini ukiangalia hii yote ni kwa sababu hatuna kitendo kile cha watu kuwajibika, na watu hawajibiki kwa sababu katiba yetu imekuwa ni mbovu. Katiba yetu inawapa watu vyeo vya kijingajinga hivi vya kuteuliwa ceremonial. Lakini tungekuwa na katiba kama ya Kenya ambayo watu wanafanyiwa interview, kupewa vyeo, kupewa nafasi serikalini, yani watu wangekuwa answerable kwa kila jambo. Lakini sasa hivi mtu anaona ni mfano, labda Samia mimi ni binamu yangu, kwa mimi leo nikiwa mkuu wa mkoa, hata nikimkanyaga mtu na gari nobody can say anything, kwa sababu wakisema mimi nampigia tu binamu yangu, mama, huku kuna moja mbili au ananisumbua, mama atachukua simu ataenda pembeni, biashara imeisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Watanzania hatujui afya yetu kwa sababu katiba yetu yenyewe imetudumaza akili yetu.
Mimi I have another example. I know a dispensary ambayo daktari na baadhi ya wafanyakazi wa hiyo dispensary wanalala kule hospitali. Na not only kulala kule kule hospitali, lakini wanalala kule hospitali na bado wanaenda na wanawake zao kule hospitali. Kwa hiyo watu kile kijiji ukiwaambia ingieni hospitali, wanakuambia hospitali gani ambayo imelaaniwa hii? Hospitali gani ambayo watu wanafanya ni kama guest? Ukiwaambia mbona muongei, wanakuambia ukiongea unaongea nini? Yaani ukiongea hapo utashangaa umeundiwa group, umekuja umepigwa. Au ukiongea hapo utashangaa unaambiwa wewe ni mfitini. Watu hawajui haki zao kwa sababu katiba yetu imewanyima kujua haki zao. Juzi nilikuwa kijiji kimoja hapo. Kwa kweli ilibidi niite hao watu nikaa nao nikawaambia, mama anakuambia mtoto wake hajaenda shule zaidi ya wiki 3. Sababu ni nini? Eti sababu ni kwamba mtoto alilalamika kwamba shule wanachangishwa michango pamoja na michango ya kiafya. Kuna mtoto mmoja eti alidondoka shule, damu imepungua mwilini, sio alikuwa ana overbleed kwenye pua, mtoto wa kike. Kwa hiyo damu ikapungua mwilini, lakini mtoto tayari ni mtu mkubwa, wakasema by that time naye alikuwa kwenye mambo yao, kwa hiyo akawa kabisa na damu, wakampeleka hospitali. One of the kid akaenda kulalamika nyumbani kwamba kwa nini tunachangishwa hela wakati kuna sio afisa elimu alikuja hapa shule akasema tukiugua shule tunatibiwa bure. Yule mzazi akaenda kwenye kikao cha shule ile, ni sekondari, akalalamika kwa walimu mkuu na wazazi walikuwepo pale kwamba kwa nini tunatozwa na mtoto amesema hivi na hivi na hivi. Yule mtoto amesimamishwa shule 3 weeks, na yule mama wakamwambia kabisa kwamba kuanzia leo tusikuone kwenye kikao chochote kile cha maendeleo ya shule. So mimi nikamuuliza, how is this possible? Yani kwa nini hichi kitu kinatokea unakaa kimya, haumwambii diwani, haumwambii nini? Akasema hata nikimwambia diwani ni wale wale watafanya nini? Kwa hiyo you can tell kwamba Watanzania hatujajua umuhimu wa hii katiba ambayo kila siku tunaimbia. Maria, hata tusipofanya sijui niseme nini, tujengewe magorofa kama yalivyo Mamuhimbili, ma TMJ haya sijui ma Aga Khan. If we don't have a better and a good constitution in our country to rule us, we will never, never be treated well kwenye hospitali zetu. Na ndio maana huu ujinga ambao umetokea juzi last week hapa wa NHIF na wizara, Waziri Ummy ni rafiki yetu, tunamjua Ummy vizuri sana, vizuri kabisa, lakini Ummy amepanic, anaenda kuongea vitu ambavyo havina kichwa havina mguu in public. Watanzania tunaona kawaida tu, yaani tunacheka tu, yani rais bwana, nani waziri amepanic, anajibu ujinga, alafu tumekaa bila kujalisha wewe ni chama gani, lakini kama NHIF unayo, iwe wewe ni chama hichi kinachotawala, chama kingine cha upinzani, au huna chama, kama una kadi yako ya NHIF kwa siku 2 3 zilizopita hupati huduma. Lakini watu tumekaa tu, badala hata kwenda hapo ofisini kwa Ummy tu tumwambie Ummy njoo huku nje kwanza, njoo kwanza tuongee, yani kinagaubaga tuelewane, hii treatment wewe umetreat vipi mpaka tukafika hapa. Lakini watu tumekaa huku tunapiga story, tunasubiri Maria aanzishe bunge lake hapa, tunaongea, tunarudi vitandani, tunalala, tunaamka asubuhi, it's another day. We have to wake up. Tuamke. Hii nchi inachezewa kwenye upande huu wa afya kwa sababu hakuna kitabu ambacho kinamsimamia huyu waziri na kumwambia kwamba akimess up atakuwa answerable kwenye 1 2 3 4 5. Hatuna kitabu ambacho kinatuambia pia hizo hospitali hata kama zimeonewa, lakini zinatakiwa zifanye nini ili kumhudumia kwanza mtu wakati zinaendelea na hayo malumbano yao. Hakuna kitu ambacho kinatuambia serikali kama serikali yenyewe ambayo ndio inaongoza nchi, tukikutwa tupo kwenye crisis kama hii, serikali iwe answerable kwenye namna gani? Hatuna hicho kitabu, na ndio maana hawa watu wanatuendesha wanavyotaka kwa sababu wanajua hatuna minzi yoyote ile ya kuwabana. Kwa mimi ningeomba kabla hata tujafika huku kujadili afya, kujadili elimu, tubaki kujadili na kuidai kwa nguvu zetu zote katiba mpya, ambayo sio katiba mpya tu, katiba ambayo tumeiandika sisi wenyewe. Hizi karatasi za kishenzi ambazo zimeandikwa na wazungu zikaletwa hapa, it was by then. By then they were working. By then they were practical. Now they are never they can't be practical. Haiwezekani mimi leo naambia Mama Samia yuko pale, mume wake anakula 60% ya mshahara wake, yule mzee amekaa nyumbani anakunywa kahawa. Alafu mimi leo ndugu yangu anajikata kidonda kutibiwa, wanakosa gozi ya kumtibu. Hii nini sijui mnaita GV au sijui yuso ya kumwoshea, deto hamna.
Mtu anakula 60% ya mshahara, over 40 million. Watu tunakaa tu tunaangalia tunasema kitu gani? Nani katuloga? Nani katuloga? Eh? Na hii agenda tangia mke wa Kikwete anaipeleka kule mama Kikwete. We knew this is an agenda. It was an setting agenda. Imesetiwa mtu mmoja ipeleke pale, waone joto la Tanzania likoje, mmerelax, imepita. Imepita. Kwa hiyo imagine leo Mama Nyerere, Mama Mkapa, Mama Lowassa, Mama Magufuli, sijui wake wao wawili wa Mwinyi, njoo sijui kwa kina Dr. nani yule sijui Ali Juma, sijui wote hao kina Gharib Bilali hawa wote ambao kama waziri sio wamekuwa wasaidizi wa whatever, makamu wa rais. Wenza wao wote wanakula tu pension. And they're just eating. And we are here just laughing about it. We are here tunaona tu, tunaona ni kawaida. Haiwezekani. Maria, haiwezekani. Watanzania tuamke. Hawa watu wanafanya hivi kwa sababu wameshatujua sisi ni mabogas, including mimi nayeongea, because you are not doing anything practically. Hatuwezi kukaa tukamtegemea tu Maria, hatuwezi kukaa tukamtegemea sijui Mshabaha hapa, au tukamtegemea sijui Lissu aongee, au Mbowe aongee, au sijui Makonda aongee. We can't, hatuwezi kutegemea, hatuwezi. Lazima tufike hatua tufanye kitu ambacho ni practical, waone. Maandamano ya juzi ambayo yameandaliwa na Chadema, they are very practical. But kuna mtu mmoja niliongea naye wa Chadema nikamwambia hivi, haya maandamano ambayo tunayaona, ambayo tumeyasapoti na kuchangia tumechangia, kwani ni vibaya? Sio vibaya kuchangia. Then what? Tumesha voice out our thought, wamezisikia, then what? Ndio maana huyu mama juzi kaongea, yani nchi na mambo ajabu sana. Mmeona alichoongea juzi alipokuwa huko nje. Wewe ukitaka kuandamana, andamaneni, tunawalinda, tunawapa ground, mnaandamana, muda wetu ukisha tunaambia haya, ondokeni, ondokeni, ondokeni. How on earth do you say such a thing as a president? How? Hivi how? Maana yake ni kwamba amedharau ile movement. Ah, nyinyi nataka muandamane. Okay, nawapa askari hawa hapo. Askari beba hawa watu nenda nao mpaka kwenye uwanja. Wakifika uwanjani, let them talk. Saa 12 waambie haya, go back home. Basically that's what she meant. It was a mocking. Yaani ametumock. Alafu tupo tu. Tunamwangalia tu. Ndugu zangu, tuamke. Tuamke, tupate hasira. Tuvuje jasho na damu kwa njia salama, tuokoe kizazi chetu. Mara ya mwisho niliongea hapa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9, Maria, nikasema we better die for the better future rather than being there for the worst future. I don't know tutawaambia nini watoto wetu. What will we tell these kids ambao tumeanza? Tutawaambia nini? Tutawaambia nini? Kwamba tulikuwa tu hapa tunaangalia watu wanakula nchi. Maria, mimi nisitumie muda mwingi sana, ila kwa kweli it's so pissing me off, na naomba tuamke, mobilization iwe kubwa, tuungane mikono kudai nchi yetu, kwa sababu nchi bila katiba sio nchi. Kwa sababu sisi sio nchi tena, katiba iliyopo sio practical. Maria, asante sana, kushukuru sana.
Asante sana Bazo, shukran sana.